Naam, hujambo na habari za wakati huu mtazamaji wa Azam TV, burudani kwa wote. Nikualike moja kwa moja kwenye Kipyenga cha Mwisho, kipindi mwafaka kabisa ambacho kinaangazia kwa utuo matukio kadha wa kadha ambayo yamejitokeza kwenye Ligi Kuu ya Kandanda Tanzania Bara. Lengo na dhamira kuu ya Kipyenga cha Mwisho ni kukupa darasa huru na kukuondoa ukakasi kwenye matukio yote ambayo yatakuwa yametokea. Kama ulipata na ukakasi, basi hapa ndio eneo sahihi kabisa ambalo tunakupitisha kukuondoa yale yote ambayo yatakuwa yamekupa gagaziko ama hali ya wasiwasi hivi. Ninayekualika naitwa Hassan Ahmed. Siko peke yangu kama ilivyokuwa ada, niko na Mr. Kiki Pilato, VAR ya Bongo, Osman Kazi. Unamwona hapo bado anaendelea kuhakiki baadhi ya matukio. Bana, ujambo lakini?
Alhamdulillah, vipi hali yako?
Salama, karibu sana kwenye Kipyenga cha Mwisho.
Shukran Sheikh, karibu na wewe pia.
Sawa, mimi nimekaribia.
Asante.
Basi tuende moja kwa moja kwenye mapumziko mafupi, kisha tarejea tena hapa kwa ajili ya kuzipekua na kuzitazama zote ambazo zina ukakasi kwenye Ligi Kuu ya Kandanda Tanzania Bara. Usiondoke, yako mengi. Nam, nikualike tena kwa mara ya pili kwenye Kipyenga cha Mwisho, na moja kwa moja pasi na kutawalisha muda, twende tuanze kuangazia taarifa ambazo zinagonga vichwa vya habari, hasa zile zenye ukakasi kwenye Ligi Kuu ya Kandanda Tanzania Bara. Osman Kazi bila shaka ana mengi ya kutujuza siku ya leo, nami nitakuwa nikimuongoza nikichokoza kile ambacho nahisi kina ukakasi, basi tukutoe ukakasi. Kazi na tuianze kazi ambayo inatuleta hapa kwa ajili ya kuwatoa ukakasi wanaofuatilia Kipyenga cha Mwisho. Mara nyingi huwa siku ya Alhamis, muda na wasaa kama huu, wameketi wako sambamba kabisa na sisi wakitaka kufahamu ni matukio yapi ambayo leo tunayatazama.
Nimepost kwenye page yangu ya Osman Kazi One na nimeona Leslie Ahmed naye amelike.
Ndio.
Ni tukio gani? Ni tukio gani katika mechi za wiki hii za ligi kuu ya Vodacom ya Namungo na Simba na Ruvu Shooting na Simba?
Wiki hii ndio. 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 Na Simba.
Tuna mechi mbili tu za ligi kuu ya Vodacom wiki hii, kwa sababu ndio wanacheza mechi zao za viporo.
Wiki hii ya kwa wiki hii ni kweli kabisa.
Jana kulikuwa na mechi ya Namungo na Prisons,
Prisons wa Jela Jela, mechi ilimalizika kwa sare ya bao 1-1.
sare ya goli 1-1.
Ndio.
Sawa. Nimejaribu kuangalia ile mechi, waamuzi wanajitahidi, lakini zaidi yote leo nimepigiwa simu na mama yetu Mheshimiwa Betty Mkwasa mara baada tu ya mechi ya Ruvu Shooting na Simba ikiisha, akaniuliza swali moja very technical kwamba why double punishment?
Ndio. Ndio. Betty Mkwasa. Ndio. Why double punishment?
Punishment kwa maana ya kwamba goalkeeper wa Ruvu Shooting leo kaonyesha kadi nyekundu na pia ikapigwa pigo la penalty.
Ndio. Ndio.
Sawa. Kwa hiyo all in all tutamjibu kupitia kipenga cha mwisho leo.
Kipyenga cha Mwisho.
Naam kaka,
Betty Mkwasa na wale ambao watakuwa na ukakasi kwenye tukio hilo, kwa maana ya tukio ambalo limetokea kwenye mechi ya Simba wakiwa wageni wa Ruvu Shooting, mechi ikipigwa pale CCM Kirumba Mwanza. Kazi ametumia lugha ya Kimombo kidogo hivi ama lugha ngeni, kwa maana ya kusema kulikuwa kuna adhabu mbili ambazo zimetolewa kwa wakati mmoja, swali ambalo ameulizwa na Betty Mkwasa.
kwa wakati mmoja
Na Mkwasa leo alikuwa ndiyo kwenye bench kwa maana ya Charles Boniface Mkwasa, lakini pengine hawana uhusiano wote.
nikisa no, ni mke wake, ni mke wake.
Ni mke wake eh?
Sasa
Nitaka nikukamate hapo, kumbe uko makini.
Sheikh Charles Boniface Mkwasa ni mmoja kati ya makocha wachache ambayo mimi nawaheshimu sana, na kama utamheshimu Charles Boniface Mkwasa utaachaje kumheshimu Betty Mkwasa?
Ndio. Sasa ulitakiwa uambie watazamaji kwamba umepokea simu kutoka kwa mke wa Charles Boniface Mkwasa ambaye ni Betty Mkwasa. Hiyo nimeiweka sawa sawa bila shaka.
Nashukuru kaka.
Tunaanzia wapi? Tunaanzia Ruangwa, tunaanzia Ruangwa kwenye dimba la Kassim Majaliwa.
Tuanzie Ruangwa. Yes. Mechi hii mimi nilitizama mara tatu.
Umerudia mara tatu.
Nilitizama siku hiyo mechi ilipochezwa live, kisha saa 2 usiku, I mean saa 4 usiku kwenye marudio ndani ya Azam Sports 1 HD Mechi ilirudiwa nikaitizama tena, na mara ya tatu nikaitizama siku ya pili asubuhi wakati naanza sasa kukata matukio.
Mara ya kwanza. Ndio. Mechi karudiwa. Azam Sports 1. Ndio. Ndio.
Na kilichonipeleka kuitizama hii mechi mara tatu,
Ndio.
mwamuzi wa mechi hii alianza hii mechi vizuri sana.
Mwamuzi wa mchezo huo leo.
Yes.
Kayoko eh? Mechi ya Namungo na Simba.
Mechi ya Namungo na Simba.
Ndio.
Mechi alianza vizuri sana. Kwa nini nasema alianza vizuri?
Ndio.
Tizama hii tukio.
Bwana mdogo huyu Ramadhan Kayoko eh? Ndio alikuwa mwamuzi wa mechi.
Hapana.
Sio Kayoko?
Kayoko amechezesha mechi ya jana kati ya Namungo na yes.
Namungo na Prisons. Sawa, tuko sawa. Kenneth Wilson Juma. Kama dakika ya 6 inaenda ya mchezo.
Dakika ya 6 ya mchezo.
Ya mchezo, ndio.
Sawa. Alianza vizuri mno kwa kutoa kadi kwa Kennedy Wilson Juma ambaye kafanya foul ya makusudi ya kumvuta mshambuliaji wa Namungo ambaye alikuwa anashambulia.
Kijana mdogo ambaye sasa jina lake limeanza kukua, wanamuita Ibu, lakini jina lake halisi ni Ibrahim Abdullah Mkoko.
Ibrahim Abdallah Mkoko Ibu.
Mkoko. Wanamuita Ibu.
Inshallah. Mwamuzi au mcheza aliyetaka kumgaragaza Kennedy Wilson Juma.
Huyu kijana anaitwa Kenneth Wilson Juma.
Haya. Kwa hiyo ukiangalia hii tukio, sawa, dakika ya 6 tu ya mchezo, Kennedy Juma anacheza foul ya makusudi,
Ndio. Ya 6 ya mchezo. Ndio, ndio. Ndio.
akatoa kadi ya njano.
Bila ya jizi.
Nikasema yes, ameanza hii mechi vizuri, sawa.
Vizuri sana.
Lakini kumbuka mechi yenyewe ilikuwa kati ya Namungo na Simba, wawakilishi waliokuwa wawakilishi wa Tanzania kwenye michuano ya kimataifa, CAF Champions League na CAF Confederation Cup, au sivyo?
Sawa sawa. Wa kimataifa. Ya kimataifa. Na kombe la shirikisho. Cup, ndio. Sawa.
Kwa hiyo ilikuwa ni bato moja kati ya watu ambao wametoka kwenye mashindano ya kimataifa.
Ndio. Sawa sawa.
Lakini ukija kuoanisha sasa, naanza mapema leo, ukija kuoanisha Namungo, takwambia ninaanza mapema.
Unaanza nini mapema?
Namungo na Simba.
Ndio.
Simba wana exposure kubwa zaidi ya Namungo kwenye michuano ya kimataifa.
Ya kimataifa. Sawa sawa.
Sasa
Ndio.
unapowachezesha Namungo waliotoka kwenye michuano ya kimataifa wanacheza na Simba waliotoka kwenye michuano ya kimataifa, lakini Simba akiwa na exposure kubwa, usitegemee utulivu kwenye benchi ya Simba kuelekea kwenye mechi hiyo.
Kwa michuano ya kimataifa.
Sawa?
Ni benchi ya Simba ama benchi yote mawili?
Benchi ya Simba, benchi inakuwa na exposure zaidi.
Ambayo ina exposure zaidi.
Hapa kwenye dakika ya 6 hakuna tatizo lililotokea,
Ndio. Hakuna rapsha baada ya kupata kadi.
hakuna. Baada ya yellow card hakuna rabsha.
Sawa.
Sasa
Kwa hiyo nampa kongole kwanza mwamuzi kwa haya maamuzi ambayo
tunaenda mbele. Kwa hii alichokifanya hapa, hongera, alikuwa sahihi kabisa.
alikuwa sahihi. Maana tusije tukapita bila kusifu hapa afu baadaye ukaja ukaanza kumkanyaga mbele huko.
Sheikh, unasema unapoanza kupika biriani, sawa, unapoanza kupika biriani, kitu cha kwanza utafanya nini?
Kupika biriani. Mimi sio mpishi mzuri.
Utakanga vitunguu, sawa.
Vitunguu, utaandaa masalo.
Kitu cha kwanza kabisa ni utakanga vitunguu, sawa.
Ndio, ndio.
Ibrahim Kidiwa Mdudu ni mpishi mzuri wa biriani kule Tanga kule, kaka.
Wa biriani. Tanga tena hiyo. Sawa.
Sasa naanza,
Umeanza kwa sifa, umemwagia sifa nyingi sana mwamuzi kwenye hili tukio.
sijamwagia sifa, nimemwambia amefanya kazi yake nzuri, lakini anakoelekea sasa, biriani itatoka biriani au itakuwaje?
Nzuri.
Njoo hapa, tunaanza sasa tukio hili hapa, hii hapa, hii ni dakika ya 60 ya mchezo,
Tuko pamoja. Ya 61 inaenda ya mchezo.
sawa eh? John Bocco
Na Steven Dua.
amemgonga,
Kiwiko.
sawa, faul sawa, katoa faul sawa, au sio?
Ni foul. Ni foul ndio. Ndio foul.
Ametoa faul sawa sawa.
Ametoa foul.
Kwa nini hamna kadi tukio hili?
Yaani wewe unauliza mimi tena kwa nini hamna kadi kwenye tukio hili? Ah, kazi. Mwamuzi hajaona vizuri.
Foul kaiona.
Foul kaona.
Kaona foul gani? Kwamba John Bocco amemgonga.
Lakini no, kama mwamuzi
Hajampiga, sijasema amempiga.
sawa, asiji huko kwenye swali. Najaribu kuangalia baada ya tukio nini ambacho kiliamuliwa na mwamuzi, kwa sababu unaona Bocco anaenda kushika mpira na anaendelea kurusha.
Amemgonga. Anarusha, alafu mpira unasimamishwa.
Kwa hiyo ameona foul lakini hakutoa kwamba ni foul.
Hakuona umuhimu wa kutoa kadi. Hii ni reckless challenge.
Sawa.
Bocco hakufanya kwa kudhamiria, but ametumia mkono wake kumchezea foul.
Ndio. Amehatarisha usalama wa mwenzake. Na ni eneo baya kwa maana ya eneo la kichwani.
Amehatarisha usalama wake. Exactly. Sawa. Ukiwa unakimbia, utakimbia hivi. Sasa hii mpaka mkono unaenda hivi? Hapana. Kwa hiyo alitakiwa kumuonyesha kadi ya njano.
Kadi ya njano
But kwa nini hakuonyesha kadi ya njano dakika ya ngapi ya mchezo?
ya 61 ya mchezo.
Na moja. Matokeo yakoje?
Hapo tayari Namungo ametangulia bao 1-0.
Anaongoza 1-0. Naomba baki na hilo. Sawa eh?
Sawa.
Haya. Nakuja hii hapa.
Muzamil Yasin Selemba.
Mzani. Yes. Sawa. Tazama hii hapa.
Watangazaji sasa hivi wanamuita kiungo punda huyo.
Aha. Sawa.
Sawa.
Dakika ya ngapi ya mchezo?
Ya 43 ya mchezo.
Dakika ya 43 ya mchezo.
Ni dhahiri faul ya wazi.
Foul. Amecheza hii foul, kacheza kwa kukusudia au kwa bahati mbaya?
Kwa mazingira yaliyopo unaweza kusema kakusudia, kwa maana ya kucheza pasi na kutazama, amenyanyua mguu wake,
Yes, kanyanyua mguu, kahatarisha usalama wa mwenzake.
usalama wa mwenzake.
Sio kadi nyekundu, but amecheza foul kwa kukusudia.
Kusudia.
Hakutoa kadi.
Hakutoa kadi. Hakutoa kadi kwenye tukio.
Hakutoa kadi.
Na muda huu Muzamil Naisi ndo alikuwa anaingia.
Unasikia? Dakika ya 43 ya mchezo.
Ndio.
Sawa, kadi haikutoka hapa.
Ndio.
Tuje wapi tena? Hapa.
Namtafuta Muzamil tena.
Hapana.
Tadeo Lwanga.
Namtafuta sasa Tadeo Lwanga.
Engineer.
Sawa.
Ilikuwa tuendelee kwanza kwenye tukio.
Angalia hapa. Ehe. Hapa
Anajisachi. Na ametoa kadi ya njano.
ametoa.
Kadi ya njano.
Haya, dakika ya ngapi ya mchezo?
80 inaenda hiyo.
Dakika ya 80. Matokeo yakoje?
1-1 hapo.
1-1.
1. Ndio.
Goli 1-1. Ina maana Simba ametoka kusawazisha.
Ndio.
Simba alisawazisha dakika ya 79 ya mchezo kama unakumbuka.
Sawa.
Sawa.
Nakumbuka vizuri.
Kwa hiyo huku
Yaani hapo Simba ndo ametoka kusawazisha tayari.
nyuma hapa kwa Mzamiru
Hakutoa kadi.
kadi haikutoka.
Ndio.
Sawa. Hapa kadi haijatoka. Tukija kwa Bocco
Kadi haikutoka kwa maana ya kucheza kiwiko, ndio.
hapa kadi haikutoka. Sawa? Lakini just baada ya Simba kusawazisha goli kadi ilikuja kutoka. Hii inakupeleka kuelewa kitu gani kutoka kwa mwamuzi? Alikuwa under pressure. Sasa nini kilimweka under pressure tutakuja kuangalia baada ya mapumziko.
Mapumziko.
Nayo hiyo tukio.
Umeanza vizuri sana leo.
Sawa.
Ningeomba pia kwa kuwapa faida ambao wanafuatilia kipyenga cha mwisho, turudie tukio ambalo la mwisho kwa Muzamil Yasin. Kuna swali ambalo nataka niulize.
Okay. Sawa.
Muzamil Yasin amefanya kosa. Mwamuzi ameona kabisa kwamba amefanya kosa.
Ndio.
Lakini itazame reaction ya nahodha msaidizi wa Simba baada ya mwamuzi kuchukua hayo maamuzi. Je, namna ambavyo alikuwa anakwenda Mohamed Hussein Zimbwe.
Nahodha msaidizi ni yupi?
Utaona hapo baada ya hilo tukio wakati mwamuzi anaenda kutoa kadi,
Hapa mbona sioni hiyo tukio?
iache video iende hadi mwisho.
Ya, imeenda mpaka mwisho.
Nafikiri ni la Tadeo Lwanga.
La Tadeo Lwanga.
La Tadeo Lwanga. Hebu tuangalie la Tadeo Lwanga.
La Tadeo hii hapa.
Hii hapa.
Okay.
Nataka niangalie, tazama namna ambavyo Mo anavyoenda kwa mwamuzi. Ingelikuwa wewe wakati wako ule, mwangalie Mo Hussein anavong'aka, anavoshout.
Pamoja na Louis Mixon.
Hii inaleta tafsiri gani?
Sheikh, majibu ya hili jambo mimi nitakupa nani kipindi cha pili, kwa sababu mechi hii ina matukio mengi.
Tukirudi kipindi cha pili
Ndio maana nimekuwa hii mechi nimetizama mara ngapi?
mara tatu.
Mara tatu. Mwamuzi alimezwa kwenye hii mechi. Waliommeza nani? Kitu gani kilipeleka mwamuzi kumezwa kwenye hii mechi?
Sawa sawa.
Tutaangalia hapa. Bado na matukio mengine, sio kwamba tumemaliza.
Ndio. Nitaka tu hili uweke alama kwenye majibu yako tutakayokuja nayo.
Haya, tunakuja kwa hii hapa. Naomba utizame na tukio hili hapa. Dakika ya 34 ya mchezo
Namungo wako mbele bao 1-0 dhidi ya Simba.
wanaongoza 1-0. Sawa eh? Umeona hii tukio
Nimeliona hilo.
eh?
Nimeliona vizuri.
Sasa angalia hii tukio, foul ilielekezwa Simba kwamba Mohamed Hussein huu mpira ameushika, kama unakumbuka hii tukio, unaikumbuka eh?
Ndio. Ndio. Kwamba nakumbuka vizuri, nakumbuka. Tulikuwa wote.
Sawa sawa.
Nakumbuka.
Hapa mpira haujatoka, hapa mpira umetoka. Sawa. Na kama umetoka, Mohamed Hussein ndio kautoa huo mpira.
Ndio.
Achana na foul iliyochezwa hapa.
Ndio.
Sawa. Hapa foul ipo hamna?
Wapi? Hapo hakuna faul mpaka sasa hivi.
Mpaka sasa hivi hapa hamna foul.
Hamna mafaul.
Hapa hamna foul. Hapo
Hapo ipo.
kacheza nani foul?
Amepush kwa maana ya mpira uko mbele, mimi faul ipo.
Sawa. Foul ipo. Kwa hiyo mwamuzi hapa dakika ya 35 ya mchezo.
Mchezo
Dakika ya 35 ya mchezo. Kwa hiyo hapa kuna foul ambazo zilikuwa zinachezwa na wachezaji wa Namungo na mwamuzi akawa hazihukumu, zikapeleka technical bench ya Simba kumshambulia mwamuzi. Hiyo tukio la kumshambulia nayo kipindi cha pili tutakuja nayo.
tutakuja nayo hapa.
Yeah.
Mwamuzi hakuwa sawa kuhukumu kwamba
Of course, kama unatoa foul kwamba Mohamed Hussein kaushika mpira.
Mohamed Hussein kaushika mpira.
Kwanza mpira ulishatoka, kama kaushika ni baada ya kutoka. Kwa hiyo at least ange hukumu throw in, lakini sio handball kwa sababu mpira huu ulikuwa umeshatoka. Lakini wakati huo huo Mohamed Hussein tumeona ametoka kuchezewa foul hapa. Sawa, ametoka kuchezewa foul. Badala ya foul kuelekea goli la Namungo likaelekea goli la Simba.
Kwa tafsiri fupi, kuna wakati mwamuzi pia anachangia mechi aidha kuwa nzuri ama kuwa mbaya.
Sio kwa wakati mwingine. Mwamuzi 80% ya mechi iko kwenye mkono wa mwamuzi, jinsi atakavyo handle hiyo mechi, jinsi atakavyokuwa akihukumu yale matukio, jinsi atakavyokuwa akiwahandle wachezaji.
Sawa sawa.
Leo umemwona Emmanuel Mwantembwa,
Leo Emmanuel Mwandembo nimemwelewa.
umemwelewa?
Nimemwelewa vizuri sana. Tutakuja kuzungumza ukiwa na mjibu Beti Mkwasa.
Bila shaka, bila shaka. Sawa,
Ndio.
njoo njoo peke yako, mpira umekaa sehemu yake, simama huko.
Nije na mpira, nije mwenyewe. Wanatuona vizuri? Wanatuona vizuri?
Wanatuona?
Wanatuona eh? Sawa.
Wanatuona eh?
Wanatuona.
Au sio? Uko sawa sawa?
Tuko vizuri? Wanatuona vizuri.
Uko sawa sawa?
Ah! Mzee.
Uko sawa sawa? Bwana umeenda wapi?
Mzee ungeniangusha bwana.
Umeenda wapi?
Nitaarifu basi.
Aha.
Wewe unanisukuma bwana.
Aha.
Ungenitaarifu bwana.
Haya bwana. Haya bwana.
Vipi bwana kazi bwana?
Bwana vipi bwana?
Unataka kunidondosha bwana.
Tu kwenye mechi nimesha kuita pembeni, wewe unategemea kitu gani?
Umeona eh?
Eti tuko kwenye mechi unategemea kitu gani? Nikwambia bana nataka nikupige tobo.
Sawa, tuendelee.
Hii nimelipiza wiki iliyopita.
Mzee una visasi.
Hapa vipi hapa? Meddie Kagere na Steven Dua.
Na Steven Dua.
Hii vipi? Dakika ya ngapi ya mchezo?
Ngoja nimuone Dua namna alivyokuwa anakwenda. Dua amepush bwana.
Amepush. Au sivyo?
Dua amepush bwana.
Sasa kuna watu walikuwa wanasema hii fair challenge.
Dua akapush.
Fair challenge ni hapa.
Rudi hapa sasa. Nitakusukuma sasa eh? Jiandae. Weka mpira hapa chini. Sawa. Mpira huu unaenda, tunaufuata, au sio? Hii fair challenge.
Tumepeana ugali hapo.
Yes. Lakini turudi tena hapa.
Sema mzito sana. Taratibu taratibu basi.
Haya, twende.
Tupo kwenye kipindi eh?
Tunaenda. Eh? Hii nimetumia nguvu za ziada.
Hakuna fair. Umetumia nguvu zaidi.
Lakini ya mwisho, sawa?
Excessive force.
Haya, twende.
Ndio. Sasa utandondosha.
Sasa tunaonyesha foul. Au nikupeleke kule kaka?
Mpaka tuchane suti zetu bwana.
Bwana, alafu hii suti sijawahi kuiona hii.
Hii eh?
Hii sijawahi kuiona.
Vitu vyangu hivi.
Hii sijawahi kuiona hii.
Hii kiboko kabisa hii.
Tutaongea baada ya kipindi. Sasa hizi bega kwa bega kuna aina nyingi.
Ndio, ndio. Sawa sawa.
Ukija kuangalia hapa, sawa. Tena hii Ally Kamwe alinipa nani hii kidogo, alinipa challenge akaniambia, kazi hii foul. Mimi nilimwambia kwamba hii sio foul. Ally Kamwe ya James Samuel. Mimi nilimwambia sio foul bwana, wamepimana nguvu.
Kamwe. Kamwe na James tulikuwa wote.
Kamwe tulikuwa pamoja.
Wote na James pia alikuwepo.
Akaniambia, ya, alisema hii foul hii foul.
Tena ulianza kusema hii mechi leo kama akwambia bana yako mengi. Nakumbuka.
Sawa sawa. Kwa hiyo
Nakumbuka.
ukija Meddie Kagere na Steven Dua.
Na Steven Dua.
Sawa eh? Wakati Meddie Kagere ana sprint kwenda kuchukua mpira.
Wote wawili walikuwa na sprint kwenda kuwania ule mpira.
Kwa hiyo hizi ni positive za mwamuzi wa mchezo huu.
Wa mchezo.
Aliweza kuzihukumu vizuri.
Kuzihukumu vizuri. Kwenye matukio haya mwamuzi alifanya vizuri.
Yeah.
Lakini katika baadhi ya matukio mwamuzi aliteleza kidogo na sio kupuyanga.
Bila shaka. Yeah.
Ndio.
Haya. Una lingine leo unataka nikupe?
Yako mengi leo tuyazungumza. Si umesema bado?
Goli la kwanza goli la Namungo sio la kwanza kwa sababu Namungo walipata goli moja. Goli la Namungo alifunga nani?
Goli la Namungo. Mbona kama hiji haraka haraka hivi?
Kwa nini sija haraka haraka? Ngoja mimi nikupe hapa.
Bao la Namungo.
Unajua Osman Kaziwan Sheikh ina matukio mengi sana yanayotokana na mechi za ligi kuu. Nakupa hapa hapa.
Sawa. Unanipa bao la Namungo?
Hapa hapa.
Mzee uko vizuri sana.
Sawa bwana. Hapa hapa mimi nakupa. Wala usiende mbali.
Sio Abedi Athumani.
Mfungaji wa goli anaitwa?
Abedi Athumani mechi ya jana ndo alifunga bao la kusawazisha dhidi ya Prisons.
Yes. Ya, ilikuwa jana.
Bao la Namungo limefungwa na Steve Nzigamasabo.
Sasa Steve,
Nzigamasabo Steve. Nzigamasabo, mpira ambao umepigwa ukaenda ukawa deflected na CG Pascal Wawa.
aha.
Yes.
Safi kabisa.
Vipi, nimepatia nimekosea?
Bwana, hapa iliandikwa, unasikia?
Osman Kazi inatupuyangisha.
Hapa iliandikwa kwamba goli la Namungo lilifungwa na Steve
Nzigamasabo.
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 Sawa?
Vipi, brain yangu iko sawa sawa?
Mimi
Ukakataa.
nikapinga, nikasema hapana. Tulitizame. Ile goli halijafungwa na Steve.
Imefungwa na nani?
Tuangalie kwanza.
Tunaweza tukabishana mpaka kesho kazi hapa.
Potelea mbali.
Steve ndo alikuwa anapiga huo mpira.
Aha, Steve alikuwa anaupiga huo mpira. Okay, huyo kaupitia.
Nzigamasabo Steve. Wawa kaenda kaupiga mpira, Wawa kaugusa kidogo, umeenda golini. Shida iko wapi?
Aha. Hapa mimi napataka hapa.
Kazi, mbona wakati mwingine unabisha vitu viko wazi?
Mimi napataka hapa. Angalia vizuri.
Naangalia huo Steve kapiga,
Mpira unaenda wapi huo?
mpira unaenda,
Unakwenda golini au unaenda cross?
hapana.
Mpira unaenda golini au unakwenda cross?
Mpira unakwenda golini.
Huu mpira ulikuwa unaenda cross.
Unakwenda golini, ndio maana timing ya mlinda mlango Aishi Manula.
Baada ya kuguswa, kama ungekuwa unaenda golini, sawa? Kama huu mpira ungekuwa unaenda golini,
Ndio. 1, 2.
stop, tulia hapa.
Sasa kazi.
Ngoja, angalia hapa, angalia hapa. Kama huu mpira, unaona goli lilipo, kama huu mpira ungekuwa unaenda golini, nani Pascal Wawa asingeweza kuugusa huu mpira.
Ndio.
Asingeugusa huu mpira kwa sababu ingekuwa ni shot
On target.
on target. Lakini kwa sababu ulipigwa cross na Pascal Wawa alikuwa ana block huo mpira usiweze kumfikia mshambuliaji wa Namungo huku nyuma, ndio aka deflect ule mpira kuelekea golini. Kwa hiyo hii inakuwa ni on goal. Simba walijifunga hii goli.
Sio kwamba hakukusudia kupiga golini wa mpira Steven Nzigamasabo.
Alikuwa anapiga cross hakika kabisa, alikuwa
Sawa, Osman Kazi, nadhani tunavutwa mkono hapa au tunavutwa shati.
bana.
Twende kwenye mapumziko mafupi, kisha tutarudia tena hapo hapo kuizungumzia hiyo ya Steven Nzigamasabo.
Hii tukio kipindi cha pili mimi sijinayo. Kipindi cha pili kaka, kuna mambo mengi mno,
Tuimalizie hiyo basi, itoshe tu kusema kwamba Steven Nzigamasabo kwa position aliyokuwa amekaa Aishi Manula, ni dhahiri mpira ulikwenda ukamgusa CG Pascal Wawa, ukaenda ukampoteza Aishi Manula, na ndio maana umeenda kuingia kwenye near post ambayo Aishi Manula alikuwa amekaa wakati ule.
ndio ukampoteza hata Aishi Manula, mpira umeingia kwenye exactly.
Sawa sawa, moja kwa moja twende kwenye mapumziko mafupi, kisha tarejea tena hapa kwa ajili ya kudadavua na kukujuza matukio mengi ambayo yana ukakasi. Hapa tutakupa utuo wa matukio hayo. Naomba nikuarifu tu ninayo furaha kukualika tena kwenye kipyenga cha mwisho. Hapa ndio tunakupa utandoti uliotukuka juu ya matukio ambayo yalikuwa yana ukakasi. Kwa hiyo hapa utapata kufahamu kwa kina kabisa. Hili ni darasa huru Afrika Mashariki na Kati. Hakuna kipindi ambacho kinaangazia masuala ya yenye ukakasi kwenye ligi kuu ya kandanda Tanzania bara, lakini hapa Azam TV, burudani kwa wote, burudani yache iendelee na inaendelea. Osman Kazi, tuendelee na burudani, tutazame matukio mengine ambayo yamegonga vichwa vya habari kwenye ligi kuu ya kandanda Tanzania bara, hasa yenye ukakasi.
Nilikuambia kipindi cha pili nitakuja na matukio yaliyosababisha referee kuwa under pressure, na aliacha kutoa kadi kwa John Bocco, akaacha kutoa kadi kwa Mzamiru Yasin.
Ndio kwa Muzamil Yasin, ndio
Nini kilichompeleka asifanye hivyo?
ukatuambia kwamba alikuwa yuko under pressure. Ngoja nisogee karibu na mimi nione hiyo pressure imetokea wapi.
Haya, tizama tukio hili hapa, tizama tukio hili hapa. Hii ni dakika ya 32 ya mchezo, Simba akiwa nyuma kwa goli 1-0.
Sawa, ndio
Sawa, umeona hii foul?
nimeiona. Aliyefanyiwa foul ni Mohamed Hussein Zimbwe.
Sawa.
Carlos Protas alikuwa ni Gabriel ndo alikwenda kucheza huo mpira, kwamba ukaenda kumgonga Mohamed Hussein wakati Mohamed yuko chini. Benchi la ufundi la Simba limesimama.
Angalia, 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 angalia kwanza sura hizi, zitizame hizi sura kwa umakini,
Zinazungumza nini?
zinakwambia nini hizi sura?
Mimi siwezi kujibu, lakini mtazamaji anaweza akajibu.
Seleman Matola na Patrick Rweyemamu na kocha Diego.
Rweyemamu. Didi Gomez da Rosa.
Hizi sura zinakwambia nini? Dakika ni ya 32 ya mchezo
Hawafurahishwi na kinachoendelea, hawaridhishwi na kile ambacho kinaendelea.
na kinachoendelea nini hawaridhishwi nacho?
Kinachoendelea sasa tukione.
Angalia hapa,
Hayo ni madhambi ya wazi,
hii inastahili kadi, haistahili kadi hii tukio?
ni njano. Alidhamiria kwenda kuyafanya madhambi,
Unaona eh? Amefanyaje?
amedhamiria kwenda kufanya madhambi.
This is a clear deliberate foul. Sawa
Hamis Khalifa kama nitakuwa nimemtazama vizuri,
sawa. Sasa dakika ya 32 ya mchezo, zile sura ulizoziona pale, sawa, zitakupa jibu katika tukio hili hapa.
ndio hapo Namungo wako mbele hapo,
Dakika ya
36 inaenda na 7 ya mchezo.
37 ya mchezo, kitu gani kimetokea?
Safari hii sio makocha tu, bali hata wachezaji nao wamenyanyuka.
Mpaka technical bench, mpaka technical bench. Angalia sura hii hapa, angalia sura hii hapa,
Ya Erasto Edward Nyoni. Hiyo ni sura ya kazi hiyo.
Angalia reaction ya Didi.
Hata Boko. Hata Boko.
Angalia Boko.
Tazama anavyong'aka.
Tizama the entire madokta sijui nani. Sawa, mpaka fourth official anakuja kuwazuia kwamba jamaa unamwona Kakolanya kila mmoja
Anawazuia. Huyu ni Mnyupe, huyu mwamuzi alikuwa ni Mnyupe huyu.
alimnyupe kutoka Morogoro.
Ali Mnyupe kutoka Morogoro.
Hii mechi mimi nahisi, unasikia?
Tuweke kumbukumbu sawa.
Hii mechi nahisi ilitakiwa kuchezeshwa na mwamuzi Rafael Ikambi. Kama sikosei, niliona jina kama hiyo kwenye ratiba kwamba alitakiwa kuchezesha, nadhani alikuwa ni Rafael Ikambi. Sasa nikaja kushangaa, mbona huyu sio Rafael Ikambi? Rafael Ikambi ni mmoja kati ya vijana ambao na admire mimi wanapochezesha mpira. Yaani ana utulivu, ana hukumu vizuri.
Na wanasema unapokiadmire kitu lazima utafute namna nzuri ya kukiaddress.
Kwa hiyo dakika ya 37 ya mchezo, jamani, naomba nieleweke hivi kwamba mwamuzi hahukumu tu anapokuwa uwanjani, sio kwamba anaenda tu anahukumu anahukumu. Inategemeana na wewe mwamuzi una ofa nini kwenye ile mchezo, unataka ile mechi ichezwe kwa namna gani?
Sawa sawa.
Sawa. Kama matukio kama haya utaacha kuya hukumu, hutegemei timu ambayo imefungwa, sawa, alafu kuna shambulizi linafanyika, wote wanajua kwamba mashambulizi ya Simba yanamtegemea sana Mohamed Hussein pamoja na wewe.
Ndio. Ndio. Alafu
Shambulizi kama hili unaenda kwamba isifanyike, sitaki, sijui nini. No, foul dhahiri inayostahili kadi, toa kadi, sawa.
toa kadi.
So
Na Mnyupe unamwona Mohamed Hussein anavyoenda kumuuliza, hii ni mara ya pili anayafanya madhambi yale yale.
umeona hiyo. So hii reaction ya technical bench ndio ilimsababisha Mnyupe kuacha kutoa kadi kwa makosa ambayo wachezaji wa Simba walikuwa wanafanya.
Ilimtoa kwenye shape
Ya, akaona hapa nikitoa kadi nitaonekana kwamba natoa kadi kwa wachezaji wa Simba, sitoi kwa wachezaji wa Namungo.
kwa wachezaji wa Namungo.
Kwa hiyo akaacha, akawa analea sasa yale matatizo.
Sawa sawa.
Unapofanya kosa moja ndio inapeleka wewe kufanya kosa la pili, la tatu na lingine.
Kosa lingine lazima ujitathmini.
Kwa hiyo kama hapa angetoa kadi katika tukio hili hapa, hii mechi alikuwa ameikamata vizuri kabisa, kwa sababu alianza vizuri, angeiendeleza vizuri, au sio?
Ameikamata vizuri na alianza vizuri kwenye matukio. Sawa sawa.
Kama angekuwa anaadhibu haya matukio yote.
Matukio mengine. Sawa sawa.
Sawa Sheikh.
Hapo tuko vizuri. E bana, kwa undani kabisa wa taarifa hizi unaweza pia ukaenda ukatufuata kwenye kurasa zetu za mitandao ya kijamii kwa maana ya Instagram ile ya Osman Kazi 1, lakini pia vile vile unaweza ukafuatilia kwenye ukurasa wangu ule wa Lasmi Ahmed ama Hassan Ahmed. Tutakuwekea pia matukio haya ambayo yatakuwa yanakutoa ukakasi. Baadhi ya vipande nimeona pia uliviweka kazi kule kwako kule
Kaka, yeah, inabidi kwa sababu tunajaribu kuwa karibu na jamii kwamba nini mnachokitaka, ulizeni maswali, au sivyo?
na jamii maswali. Na wiki ijayo nadhani pia tutakuwa tunajibu yale maswali ambayo wameulizwa kwenye zile kurasa zetu ambayo yanahusu kipyenga cha mwisho.
Kwa hiyo bila shaka yoyote, bila shaka yoyote.
Sawa sawa, ndio.
Sasa bwana,
Tukio la Bernard Morrison ameimbwa sana wiki hii huyo BM3.
tuje hapa, tuje hapa. Ala, ameimbwa eh?
Ameimbwa sana wiki hii.
Okay, okay. Hapa vipi?
Hapo sawa.
Hapo vipi?
Hapo sawa.
Hapo vipi hapo? Eh?
Amekerwa mpaka akakereka. Hii ni kukereka hii.
Alafu baada ya kukereka
Akaamua kususa na mpira wenyewe.
bwana, hapo vipi?
Bernard alionekana akichachawizwa kweli kweli.
Kila akitaka kwenda mtu yuko hapo, kila akitaka kwenda mtu yuko hapo,
Anazuiwa. Ngoja tuitazame vizuri. Bernard amecontrol mpira ndani ya kisanduku.
anaumiliki mpira, sawa. Hapo kuna mkono lakini sio impact, kwa sababu yeye mwenyewe alikuwa ameshapoteza balance fulani.
Kwenye eneo la penalty.
Kwa hiyo mpaka hapo penalty mimi sijaona.
Sawa, sawa. Sawa.
Hapa
Bado anagadi mpira uzuri.
ngoja ngoja ngoja, hii bwana, kuna kitu muhimu hapa nimekiona. Mama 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 mama.
Ndio unaanza kuona tena sasa hivi.
Hapa hapa hapa, ngoja Ngoja, ngoja, ngoja. Ehe.
Hapo hapo.
Hapo kuna bugudha yote anayo?
Hakuna bugdha hapo.
Hapo hana bugudha.
Hapo yuko salama.
Angalia kuna kitu, angalia kuna kitu hapa anakifanya.
Hajaanza kuchechawizwa hapo bado. Bernard Morrison, hebu play tena vizuri.
Ana acha tuipeleke taratibu. Unaona anajipeleka kwenye mkono wa mlinzi hapo, sawa? Anataka atafute nani fulani, sawa?
Mjanja mjanja sana huyu jamaa Bernard.
Umeshaiona hiyo?
Umeiona hiyo.
Akaona kwamba yule beki hajatumia nguvu ya ziada.
Jafari Mohamed kama nitakuwa nimeona vizuri.
Ah, exactly. Jafar Mohamed, yeah, sawa sawa. Hapa yeye ndo amemsukuma Jafar Mohamed. Jafar Mohamed naye akamwekea mkono au kumpush kidogo, akaona hapa hapa, ngoja niende chini niombe penalty.
Akampush kidogo Bernard Morrison mkono.
Sawa. Very good decision kutoka kwa mwamuzi, hakutoa penalty.
Decision kutoka kwa mwamuzi.
Na mpaka dakika hii, dakika ya 75 ya mchezo, Namungo walikuwa wanaongoza hapa.
Bado Namungo walikuwa wanaongoza.
Sawa.
Kwa kwenye tukio hili tunampigia makofi.
Yes. Sawa bwana.
Ukipatia kwenye kipyenga tunakusifu, lakini pia ukikosea tunaitumia fursa kukuelewesha na kwa nia njema tu ya kukumbusha wajibu wako na majukumu yako.
Kabisa. Sasa ndugu yangu,
Ndio. Ipi hiyo?
hii ilinishangaza mno. Itizame hii tukio. Alafu nakuachia wewe
Mimi ndio nichambue?
Hassan uniambie kwenye hii tukio kuna kosa moja kubwa kubwa.
Kazi yeye umeanza.
No.
Mapema umeanza mambo yako.
No. Kuna kosa kubwa hapa.
Bwana kazi yeye. Kazi yeye.
Yes.
Nitaacha mimi ujue kama alivyosusa Morrison.
Na kuambiaje? Kuna kosa kubwa hapa imefanyika.
Bana, bao la msimu hili bwana. Mashabiki wa Simba
Sheikh, kuna kosa kubwa hapa.
bao la msimu hili bwana.
Kaka, hapa kuna kosa kubwa.
Kosa lipi?
Ndio mimi nakuuliza wewe.
Kosa liko wapi bwana?
Hapa kuna kosa kubwa limefanyika.
Kazi ye.
Hapa kuna kosa kubwa kaka limefanyika.
Kazi ye.
Nakwambiaje Hassan?
Bwana kazi ye.
Nijibu, kuna kosa.
Hakuna kosa bwana hapa.
Huoni kosa hapa?
Hakuna kosa bwana.
Huoni kosa eh?
Hakuna kosa kazi.
Huoni kosa?
Sikacheza mpira Dilunga, mpira umesogea umeondoka.
Huoni kosa hapa eh? Huoni kosa eh?
Kazi, kazi ye.
Huoni kosa hapa? Ndani ya uwanja. Ndani ya uwanja. Nani anaruhusiwa kuwa ndani ya uwanja wakati mechi inaendelea?
Lakini ile goli limefungwa.
Nani anaruhusiwa kuwa ndani ya uwanja wakati mechi inaendelea?
Wachezaji pamoja na mwamuzi.
Wachezaji 11 na mwamuzi, kama hakuna kadi nyekundu kama zilizotoka leo.
Mwamuzi. Sasa kazi mimi sijakataa hicho ambacho nakuja kukisema, ila umeanza kunitikisa na kunitisha kuniambia kuna kosa kubwa limefanyika kabla ya goli kufungwa.
Sasa ni mimi sijasema kabla. Kabla umesema wewe. No. Nisijasema kabla.
Kazi ye.
Nimesema kuna kosa kubwa limefanyika.
Lakini goli la msimu.
Hiyo mimi sijui, wataamua TPLB. Sawa?
Sawa, ndio.
TPLB wataamua hii au lingine au lingine au lingine. Sawa?
Kosa kubwa lipi hapo nalisema?
Wacheza technical bench ya Simba imeingia kwenda mpaka ndani ya penalty area.
Ndio. Sawa sawa.
Mpaka ndani ya penalty area. Wameenda kufanya nini kule?
Tuone.
Haikuwa goli la ushindi.
Kwa goli la kutangulia.
Sawa, ni goli lenye mvuto, lakini haiko.
Simba wanatangulia.
No.
Dakika 77 hiyo.
Wakati subiri, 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 subiri kaka. Sio dakika 87, ni dakika 88.
80.
Simba tayari alikuwa anaongoza 2-1 kabla hii tukio.
Kwa la ushindi hilo.
Kwani 2-1 sio ushindi? Walikuwa hawapati point 3.
Bado, lakini mechi haijaisha. Sasa wanapata ithibati ya kuwa wanaondoka na alama 3 kwenye hilo goli.
Sawa kaka, kwa namna Simba walivyokuwa wanacheza, au sivyo? Yaani walianza kufunga goli la kwanza dakika 79, ikaja dakika ya 83, alafu ikaja hii 88.
89, 88, 8.
Walikuwa wameikamata mechi vizuri. Sawa kwamba inawahakikishia, lakini pia haiwahakikishii kwa sababu anything can happen ndani ya hizo dakika 3 pamoja na muda wa nyongeza.
Maana ni dakika 90 zijazo, sio zilizopita.
Anything can happen. Sawa. Sawa.
Sawa.
Kitendo cha hii technical bench kuingia, angalia kocha wa viungo kaingia mpaka ndani ya penalty area, anavyosema mwalimu wetu Mwalimu Bwire, sawa, kwamba hapana kaka, mwamuzi hapa alitakiwa kuwa caution kadi ya njano kwa kosa hiyo la kuingia mpaka, yani kuna ile wanaingia ndani ya uwanja lakini sio kwenda mpaka ndani ya penalty area.
Ndio. Dilunga alifanya kazi kubwa sana. Ndio.
No, kwangu mimi haikuwa sawa, na naamini kabisa kuna rungu litashuka kwa sababu hilo.
Ndio. Mbona kama anapigia chapuo bwana kazi, rungu la nini tena?
Hata onyo si rungu, hata onyo si rungu bana.
Sawa, kwa hiyo goli zuri, lakini lilikuwa na ukakasi kwa maana ya kitendo ambacho wamekifanya benchi la ufundi la Simba na baadhi ya wachezaji wa Simba ambao waliingia kwenye uwanja wakati mchezo ukiwa unaendelea.
Haya, technical bench ndani ya uwanja no
Nafikiri hiyo tumeiweka vizuri Osman Kazi. Kwa hiyo tumeondoa ukakasi, na kama ulikuwa unapata mashaka juu ya hili basi Kazi amekuweka bayana.
kabisa.
Twende kwenye tukio lingine.
Twende kwenye mechi ya leo.
Mechi ya leo,
Bado moja kwa moja mimi naanza na zile kadi nyekundu.
kadi mbili nyekundu.
Yes. Juma Said Nyoso.
Juma Said Nyonso.
No, ngoja tuanze na
Nimeona pia leo Kazi kwenye ushindi wa magoli matatu. Nilikuwa nafuatilia pia wenzetu Ahmed ya Ali wakiwa wanaendesha build up. Walisema Simba tangu mechi hiyo wametoka kushinda magoli matatu tangu na Kaizer Chiefs 3 3 3. Leo wameshinda tena magoli matatu, na leo ni siku ya tarehe 3.
tatu. Hiyo sisi tu, hiyo tumwachie.
Anawakumbusha tu. Hii pia unaenda kumjibu Beti Mkwasa kwenye tukio hili, utakuja kumjibu baadaye.
Samahani. Subiri kwanza. Mimi nilitaka tukio hili hapa kwanza.
Sawa.
Hii. Nilijiuliza why? Nini kimetokea nini? Alafu nikaona Juma Said Nyoso anaonyesha kadi ya njano dakika 19 ya mchezo.
Anapatiwa kadi ya njano.
Bwana, nani mwamuzi wa hii mechi alikuwa nani?
Ngoja hiyo hapo, hii nimeiona sasa.
Samahani kwanza, Ahmed nikuulize. Mwamuzi wa hii mechi alikuwa anaitwa nani?
Sio ndugu yako yule wa Arusha Mwandembwa Emmanuel.
Mwandembwa, Emmanuel Mwandembwa. Nimekuwa nikimwongelea Emmanuel Mwandembwa mara kwa mara.
Ndio mwenyewe kwanza alikuwa kwenye hii mechi ya leo.
Ndio yeye.
Emmanuel Mwandembwa.
Sawa. Na kwanza nilihuzunika Mwandembwa kupangiwa hii mechi kwa sababu nilihisi kama vile sitopata matukio ya kuongelea.
Itamshinda ya kuongelea kwa Emmanuel Mwandembwa.
Nikiwa najua timu zinapomwona Emmanuel Mwandembwa akiwa katikati wanakuwa na discipline kubwa.
Mwandembwa kubwa sana. Sawa sawa.
Sikutegemea Juma Nyoso kufanya
Alichokifanya
haya aliyoyafanya, akizingatia aliyoko katikati ni Emmanuel Mwandembwa, mwamuzi ambaye hajaribiwagi.
hivi Mwandembwa bado mpaka leo hajapata beji ya FIFA eh?
Hapana kaka, Emmanuel Mwandembwa alikuwa moja kati ya marefarii wenye kutambulika na shirikisho la soka duniani FIFA na CAF. Kwa uwezo ambaye anao walimweka katika Elite Group B. Elite Group B ni waamuzi waliokuiva ambao wanaweza wakapangiwa mechi hata za fainali za mashindano ya vijana, AFCON na kadhalika.
Ndio.
Wakati Emmanuel Mwandembwa akiwa kwenye mashindano ya vijana huko Burundi au Rwanda, ndio majina huku yanatangazwa kwamba Emmanuel Mwandembwa amekosa beji ya FIFA kwa mwaka 2021,
Ndio. 2021.
mwaka 2021. Sawa. Ilikuwa ni pigo kubwa sana kwa Tanzania.
Ndio.
Kwa hivi sasa anachezesha, hana beji ya FIFA, lakini alikuwa anatambulika na CAF Elite Group B.
Hana beji.
He was an Elite Group B referee wa CAF. I hope 2022 ataipata tena ile beji yake ili aweze kupeperusha bendera ya Tanzania kwa mafanikio.
Basi haina mashaka, haina mashaka kwa sababu wanasema ya Tanzania vizuri.
Sasa
Na wanasema dhahabu ili iwe dhahabu lazima ipite kwenye moto.
Kwa hiyo yupo kwenye kipindi cha mpito.
Tumtakie kila la heri.
Aendelee kuwa bora.
Tumtakie kila la heri.
Hebu tuone haya matukio ambayo yamejitokeza leo.
Hii hapa. Na hisi hapa bwana. Bwana unanipa dakika ngapi kwanza? Bado tuna dakika ngapi? Kwa sababu na matukio manne hapa. Muhimu sana. Yote.
Hebu tukimbie kidogo, twende speed kidogo kwa sababu tukimbize kidogo.
Tuyakimbize, eh? Haya. Hii hivi Nyoso hapa kaenda kucheza mpira.
Sababu hapa nikitazama tayari kazi dakika zilizosalia ni dakika 10. Kwa kila tukio hapo tutagawa dakika 2.
Tume dakika 2, sawa eh? Haya, kuanzia sasa hivi dakika 2 eh? Hapa Nyoso hivi kweli alienda kucheza mpira hapa? Eh? Hapa. Eh? Mpira uko wapi?
Alienda kucheza kiafande afande hiyo.
Alafu mguu umeenda moja kwa moja kwa Emmanuel Mwandembwa, yuko pale pale.
Kwa John Raphael Bocco pale.
Yuko pale pale, angalia. Unaona sehemu tukio lilipotokea mbele ya macho yake.
Na anaona vizuri kweli kweli.
Kaiona vizuri kabisa. Yellow card ilimhusu hapa Juma Said Nyoso. Sasa
Na hawa huyu Nyoso na Bocco huyu kukutana shughuli inakuwa shughuli.
shughuli inakuwa sio ndogo. Sawa. Nataka
Muzamil Yasin Said, baadhi ya watu wanamuita Selemba.
nikuonyeshe umtambue Mwandembwa vizuri. Sawa.
Emmanuel Mwandembwa.
Haya, hapo umeona nini hapo?
Muzamil amefanya madhambi kwa maana ya kumvuta, nafikiri ni David Oromi yule.
Foul ndogo tu. Ni foul?
Ni William alimvuta.
Amemvuta kidogo tu, kamvuta kidogo tu, lakini kamvuta.
Kidogo kavuta kabisa.
Hapakuwepo na intention ya kucheza mpira.
Kucheza mpira. Na Muzamil wakati anacheza hayo madhambi, baadaye akawa anavonyoosha mikono kama innocent, yani kama hajafanya kosa.
Anashangaa bana nini? Hajafanya chochote. Na alifanya hivyo baada ya kuona Mwandembwa anatoa kadi.
Anatoa kadi.
Anambia aya, bana hiyo ndogo.
Pia umeona hiyo?
Huyu ndio Emmanuel Mwandembwa jamani, naomba mjue huyu hanaga foul ndogo.
Mwandembwa ndogo wala kubwa.
Akiona umecheza foul inayostahili kadi itatoka.
Na hii ilistahili kadi wakati huu kazi.
Sikamvuta. Kuna intention ya kucheza mpira. Njoo, njoo kaka.
Nakuja. Una dakika 2.
Weka mpira hapo chini.
Una dakika 2 kila tukio.
Hamna shaka, hamna shaka. Sawa.
Ndio.
Wewe unaenda.
Naenda na mpira wangu.
Halafu
Ah! Kweli.
nakurudisha.
Kadi.
Mimi sina mpango wa kucheza mpira.
Kadi bila ya ajizi. Ni kadi bwana.
Sawa. Twende tuangalie
Tukio lingine.
hii hapa.
Lakini umesema unaanza na kadi nyekundu, umeishia katikati. Tutarudi.
Tunakuja huko huko.
Na kukumbusha tu.
Kwa sababu kadi nyekundu iliyomhusu Nyoso ilitokana na kadi ya njano ya kwanza aliyoonyeshwa.
Ile ya kwanza. Kwa tushaigusa ya kwanza.
Ya kwanza tushaongelea.
Uko vizuri, uko vizuri.
Angalia hii hapa. Why sio penalty?
Ah, kazi ye.
Why sio penalty?
Acha kunitibua. Tumeanza vizuri, tunakuja vizuri, tunakuja vizuri mzee wangu.
Mimi ngoja ngoja ngoja. Ahmed Hassan, nimekuuliza shehe wangu.
Why sio penalty?
Why sio penalty?
Ah, nje ya box.
Mimi nimekuuliza swali, sijasema mimi penalty.
Nje ya box. Nje ya box. Nje ya box.
Nje
Nje ya box.
ya box. Sawa eh? Angalia hapa.
Nje ya penalty.
Angalia vizuri eh?
Naangalia vizuri.
Ukitizama kwa haraka unaona kama vile alikuwa ndani ya box. Hapa. Umeona? Kabla hajaingia ndio foul. Yaani imechezwa just outside.
Huyo Mwandembwa mtu makini sana.
Hapa shehe wangu Simba alikuwa anaongoza goli moja tu.
Goli moja.
Wanasema mtoto mmoja sio mtoto, sio goli moja.
Goli moja. Na zilikuwa zimesalia dakika 4 kwenda mapumziko.
Kuna mapumziko na Ruvu Shooting kipindi cha kwanza discipline ilikuwa kubwa, walikuwa vizuri.
Walikuwa wamewaka, walikuwa wako vizuri sana.
Sawa.
Sana.
Walianza kupotea kipindi cha pili baada ya kadi nyekundu.
Kadi ile. Yaani mpaka anatoka Nyoso ndo Ruvu ameanza kupotea. Tuseme tu kweli.
Haya. Sasa
Kafanya vizuri Mwandembwa kwenye hili tukio pia.
tuje sasa. Hii ya Kapombe tumekubali sio penalty.
Sio penalty.
Hii ya Mzamiru kadi ya njano, Nyoso kadi ya njano.
Tumekubali kwamba ni yellow card, kadi ya njano kwenye kadi nyekundu.
Twende sasa kwenye kadi nyekundu.
Tunakwenda hatua kwa hatua leo. E bana, hapa ndio kwenye utata mkubwa sana ambao umejitokeza leo. Juma Saidi Nyoso alipatiwa kadi nyekundu kwenye tukio ambalo limetokea na kuibua maswali mengi kweli kweli.
Naomba nikurekebishe, alionyeshwa kadi nyekundu, hakupatiwa.
Alionyeshwa kadi nyekundu
Angepatiwa goalkeeper Abdallah
Rashid Abdullah.
Rashid Abdallah asingeonyeshwa kadi nyekundu.
Anakuja kuja siku hizi. Sawa.
Hapa sasa. Hapa.
Da.
Why double punishment?
Unamjibu Beti Mkwasa hapo.
Yes. Why double punishment? Double punishment sio kwamba kadi nyekundu ya Nyoso alafu na
Na Abdallah Rashid Abdallah.
Yes.
Ni kwamba amepatiwa kadi nyekundu na imehukumiwa kuwa penalty.
Kwa nini?
Kwa sababu ni mtu wa mwisho. Kwanza ni kweli alimshika. Tuanzie hapo. Bernard Morrison kautia kwenye pakacha. Kamng'ang'ania bwana. Kamng'ang'ania. Kamng'ang'ania. Kwa nini penalty Osman Kazi, na kwa nini pia imetoka kadi nyekundu? Hebu tuwape darasa wanaotufuatilia.
Haya. Tunaanza hapa eh? Sheria inasema hivi. Kuna tukio likifanyika ndani ya box itatolewa penalty bila kadi nyekundu.
Ndio. Kadi nyekundu.
Lakini kuna tukio likifanyika ndani ya box itatolewa penalty na kadi nyekundu.
Itatolewa penalty na kadi nyekundu.
Foul gani ikifanyika ndani ya box itatolewa penalty bila kadi nyekundu?
Sawa sawa.
Ni ile foul ambayo pamoja na kwamba ipo kwenye sura ya goli. Tunapozungumzia sura ya goli ni mimi na wewe tunavyotazamana.
Yani kwa maana umeliface goli.
Sawa? Unaliface goli. Sawa? Likitokea foul hapa kwa bahati mbaya, sawa, labda mimi nataka kuchallenge kucheza mpira na siuchezi huu mpira, naishia kukudondosha, lakini intention ilikuwa ni kucheza mpira, nitaonyeshwa
Ndio. Kucheza mpira. Ukaja ukanifanyia madhambi. Ndio. Kucheza mpira. Kadi ya njano.
kadi ya njano na penalty kama ilistahili kadi, au kama ilikuwa ni katika careless challenge, basi itaishia kuwa ni penalty peke yake.
Penalty.
Kwa mfano handball.
Sawa sawa.
Sawa, handball, kuna ile ya makusudi na
Hicho kipande inabidi uangalie watazamaji. Kipande muhimu sana hicho kazi.
aha, ipo hivi kwamba tukio ambayo mchezaji atafanya kwa kukusudia,
Ndio. Ndio. Kusudia
mbele ya sura ya goli, haswa kwa kutumia mkono, kwa sababu mkono unatumika kwenye kumvuta mtu, kumsukuma mtu, au sivyo, au
ya goli. Hii ndio sura ya goli. Mimi Bernard Morrison. Mzee una kisasi na mimi ni?
kumshika mtu, au sivyo? Yani hapa mkono unafanya tukio ambayo nimekusudia mimi kutumia mikono yangu, kama alivyofanya hapa,
Mikono yako. Abdallah Rashid Abdallah.
ambaye baada ya kuona amezidiwa na Bernard Morrison akaamua kumdondosha.
Bernard Morrison.
Akaamua kumdondosha kwamba bora iwe penalty, lakini aiokoe timu isije ikafungwa goli la tatu.
Asifunge goli.
Sasa
Take one for the team hiyo.
kwa sababu ilikuwa kwenye sura ya goli, sawa, na hii inaitwa clear goal scoring opportunity.
Ya goli. Sawa. Ndio.
Angalia hata baada ya Morrison kuupiga huo mpira, mpira unaenda unatoka nje kidogo tu, nje kidogo tu ya nani hii ya goli.
Nje kidogo ya goli. Ya goli. Ndio.
Ni dhahir kwamba hili tukio lilifanyika mbele ya goli. Kwa hiyo ilistahili kadi nyekundu kwa Abdallah pamoja na pigo la penalty.
Kilicho Rashid penalty. Kwa mwamuzi Mwandembo amehukumu vizuri.
Lakini kabisa
Kwa maana ya kuna time watu wanasema kwamba ni mtu wa mwisho amepatiwa kadi nyekundu na ametolewa penalty.
ndio hichi nilichotoka kusema kwamba ninakuwa kadi nyekundu baada ya kucheza foul ya makusudi.
Hii ikoje? Ndio hicho alichokisema eh? Bana, nilikuwa namuuliza kwa dhamira tu ya kutaka kufahamu kiundani zaidi, ni kwamba Abdallah Rashid Abdallah wakati anakwenda kucheza ule mpira na Bernard Morrison alikuwa wa kwanza kucheza mpira. Kwa hiyo alikwenda kufanya madhambi ya kukusudia na kumnyima nafasi ya kufunga bao Bernard Morrison. Ndio maana mwamuzi akahukumu kwamba ilikuwa ni pigo la penalty na akatoa kadi nyekundu.
Kadi nyekundu, sawa.
Nafikiri tuhame kwenye tukio hilo, tuende kwenye tukio lingine.
Twende ya Nyoso.
Nyoso Juma Saidi.
Nilikuwa najiuliza hapa Shomari yeye mwenyewe alikuwa nimepigwa na nini? Kwa sababu baada ya ngumi ilibidi akae kwanza aanze kutafakari. Tukio hili bwana la Nyoso limesikitisha wengi, na leo kazi baada ya kuzungumziwa ushindi wa Simba, watu wanakuja kuzungumzia kadi ya Nyoso.
Bwana, nikwambie tu ili tukio mimi lilinikumbusha kitu moja kikubwa sana.
Kipi hicho?
Tukio hili hapa.
La Nyoso. Kitu gani ambacho kimekukumbusha?
Tukio hili hapa. 2005 uwanja huu huu, eneo hii hii, Osman Kazi alimwonyesha red card Victor Costa.
Mr. Costa Nyumba.
Yes, ilikuwa fainali ya mashindano ya yanaitwaje? Nimesahau kidogo. Kuna mashindano yalikuwa yanafanyika Mwanza. Dakika ya 49 ya mchezo, sehemu hii hii nilimwonyesha Victor Costa kadi nyekundu.
Ndio.
Ilikuwa fainali ya mechi ya Simba na Yanga, fainali ya mechi ya Simba na Yanga, na Said Maulid alimpita Victor Costa, anataka kwenda kusalimiana na Juma K Juma,
Alifanyaje? Director ananikimbiza hapa. Una sekunde 30 naambiwa hapa.
anataka kwenda kusalimiana na Juma K Juma, na Victor Costa akamvuta.
Ndio. Akamvuta.
Alivyomvuta kama alivyomvuta Mzamiru kumvuta mchezaji wa nani, ilitoka kadi ya njano, na kwa sababu nilimwonyesha kadi ya njano kipindi cha kwanza, kilichofuata ni kadi nyekundu.
Mimi anachonipendeza Emmanuel Mwandembwa, namna ambavyo huwa anazitoa kadi.
Anajiamini.
Huwa anamwaga kadi kama njugu, alafu
He is, to me, kwangu mimi ni refari aliyekamilika.
aliyetulia pia
Yani ukiondoa makosa ya kibinadamu, ni refari aliyekamilika kwangu mimi.
ya kibinadamu. Bwana, hili tukio Nyoso alistahili kweli kupata kadi
Alistahili kuonyeshwa sio kadi nyekundu, kadi ya njano, na ndicho alichokifanya Emmanuel Mwandembwa.
ya njano? Emmanuel Mwandembwa.
Alimuonyesha kadi ya njano, kisha akaja kumuonyesha, ngoja ngoja nisimalize utamu, tutaona hapa. Sawa sawa sawa, hii hapa, angalia hapa Mwandembwa anachokifanya. Sawa.
Ndio. Alafu yeye Nyoso anasema muulizeni mwamuzi msaidizi kwa ishara na wajihi wake.
Mwamuzi msaidizi atamsaidia mwamuzi kwa tukio ambayo mwamuzi
Angalia alipomwita pembeni.
amefanyaje?
Amemwita pembeni, akamgeukia.
Amemtoa pembeni bwana, kadi ya njano hiyo, sawa, alafu inayofuata kadi nyekundu. Nenda kapumzike kaka.
Bwana, tukushukuru sana Osman Kazi kwa kazi kubwa ambayo ulikuwa nayo leo kutupitisha kwenye matukio yote ambayo alikuwa na ukakasi kwenye kipyenga cha mwisho. Kufikia hapa ndiyo tamati ya kipyenga cha mwisho. Kazi leo nataka ufunge kipindi.
Leo nitafunga kipindi kwa kusema jambo moja.
Ndio.
Waamuzi waliochezesha fainali ya ligi daraja la kwanza kati ya Geita Gold Mine, no, kati ya Mbeya Kwanza na Geita Gold Mine ndio waamuzi bora wa ligi daraja la kwanza.
Ndio. Ligi daraja la kwanza.
Na kama ndio wale ndio waamuzi bora wa ligi daraja la kwanza,
Ndio.
kama zile timu zimepanda daraja kwenda Vodacom Premier League, natamani wale ni waone kwenye Vodacom Premier League kwa msimu wa 2021-22.
Ndio. 2021 22. Bana, kumalizika kwa kipyenga cha mwisho leo ndio maandalizi kabambe ya kipyenga cha mwisho kinachofuata.
Asanteni sana.
Wa ila liqa, masalam.
Masala.